Simu iliendelea kulia. Malitini aliacha gazeti na kuichukua simu. Alipoangalia namba zilikuwa ni za mdogo wake anayeishi Canada. Aliweza kuipokea hiyo simu. Aro, Edina, lete stori mdogo wangu. Shikamoo kaka. Maraba, za utawa? Nzuri. Sijui huko Bongo. Za huku safi. Mbona kimya sana? Mimi au nyie ndo mleni susa? Tuachane nayo. Siku zote upigapo simu huwa unajipya. Ni kweli kaka. Ehe, lete story. Kaka, hivi jana nimempigia simu mama lakini sikumpata. Nilitaka nimwalifu yeye kwanza ndo niwaalifu nyinyi kaka zangu. Vipi na Moses, hajambo? Yule kaka yako yule mtu wa safari sana. Si mnajua kazi za serikali, kila kukicha anazunguluka huku na kule na mheshimiwa. Basi ina maana hata kwa mama hamjaenda muda mrefu eh? Ni kweli, kwa upendo wangu mimi nina mwezi sasa sijaenda kwa mama. Ah, jamani, mama yetu ni mmoja, inatakiwa tu tunamtembelea, hasa ninyi mle kwa karibu. Ni kweli, ila shughuli zimetubana, lakini nilipanga wiki ijayo niende kwa bi mkubwa. Sasa ni hivi, mimi nilikuwa niko njiani kuja huko. He, mbona ghafla? Kuna nini tena? Ah, kaka, kuja nyumbani mpaka pawepo na kitu. Kwa mama yetu ni muhimu hata kila siku kumuona. Nampenda sana mama yangu, na nikiolewa naondoka naye naenda kuishi naye huko huko. Yaani wewe ndiye mwenye mapenzi kuliko watoto wote, si ndio? Jamani, nyinyi mpo karibu, lakini mwenzenu huku yani napita bila kumtembelea bi mkubwa. Edina, hebu tuachane nayo. Ulikuwa unasemaje mdogo wangu? Ni hivi kaka yangu, huku nimepata mchumba ambaye yuko tayari kabisa kuweza kufunga ndoa na mimi. Ongela, ni raia wa nchi gani huyo? Ni Mkanada mwenye asili ya Kiafrika. Haya. Sasa ulikuwa unasemaje? Ah, tumekubaliana mimi nitangulie kuwajulisha kisha yeye atafuata. Sijui kwa hilo mnasemaje kaka zangu? Sio mbaya. Unakuja naye lini? Wiki ijayo. Itakuwa vizuri, maana nina imani kwamba tutakutana kwa mama. Basi mjulishe na kaka Moses. Basi hakuna shida. Na kama ikiwezekana basi unganisha tu mawasiliano ya watu watatu ili kwamba tuzungumze pamoja, au unasemaje mdogo wangu? Edina aliunganisha mawasiliano ya watu watatu na kuanza kuzungumza na kaka yake Moses ambaye alikuwa anamtafuta kwa mara ya pili, ambaye alikuwa ni katibu mkuu ofisi ya rais. Halo kaka. Oh, bibi za Canada. Nzuri tu kaka. Shikamoo. Marhaba. Naona leo umenikumbuka mdogo wangu. Nitafanya nini na nini mmenisusa? Hapana mdogo wangu, kazi za serikali yani zimenibana, lakini nitatulia tu. Haya kaka, za msafara, maana nasikia kila alipo rais na wewe upo. Nitafanyaje? Na mimi nimechagua hii kazi. Vipi, uko wapi kwa sasa? Niko Denmark. Edina aliguna. Mbona unaguna mdogo wangu? Ulikuwa unasemaje? Edina anamweleza yote kaka yake kama alivyoweza kumwelekeza kaka yake mkubwa Martin na jinsi walivyoweza kupanga kukutana kwa mama yao wiki ijayo. Alimwelekeza kila kitu. Wow. Itakuwa bonge la surprise Edina. Itakuwa bonge la surprise pia kwako na kwangu. Hata mimi kwangu itakuwa surprise sana tukikutana kaka. Sasa hivi tusimjulishe kwanza mama. Tumzukie tu bila yeye kuweza kujua. Akiamka tu asubuhi basi atukute mlangoni kwake. Hiyo unasemaje? Sio mchezo, ni bonge la surprise. Edina aliunga mkono. Kwa hiyo wote tukutane kwa bwana mkubwa Arusha siku moja kabla ya kwenda kwa mama, si ndio?
Walikubaliana wote watatu ambao ni watoto wa mama mmoja, lakini hawakuweza kubahatika kuweza kumuona baba yao. Baada ya kuweza kuelezwa na mama yao kuwa baba yao alikimbia na kuweza kumwachia watoto, mama yao aliwalea watoto wake na kuweza kufanikiwa kuwasomesha. Aliwasomesha vizuri kabisa. Baada ya masomo kila mmoja aliweza kupata kazi nzuri kabisa. Historia ya maisha ya mama yao iliwafikisha pale walipoweza kufika na iliwafanya watoto wake wamlee mama yao kama mboni ya macho yao. Kuonesha wanamjali mama yao, walimjengea mama yao jumba la kifahari sehemu za Mbezi na kumwekea wafanyakazi pamoja na magari ya kuweza kutembelea. Kila mmoja alikuwa na hamu ya kukaa na mama yake, lakini aliwakatalia kwa kuweza kusema kila mtu ataishi maisha yake ili mwenye hamu afunge safari ya kuja kumfuata mama yao. Walikuwa watoto watatu, wawili wa kiume na mmoja wa kike. Wa kiume mmoja alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa. Alikuwa anafanya biashara ya madini, ambaye pamoja na elimu yake aliyokomeza kuipata Marekani, aliamua kujikita kwenye biashara ya madini na kuwekeza kumiliki migodi miwili. Biashara ile ilimuingizia pesa sana na kumfanya kuwa mtu maarufu mwenye kutikisa jiji la Arusha vibaya mno. Wa pili yeye alikuwa ni katibu mkuu ofisi ya rais, ambaye na yeye alikuwa na maisha mazuri. Alikuwa na majumba na magari ya kifahari. Na wa mwisho alikuwa ni msichana ambaye yeye alibahatika kuweza kupata kazi katika shirika moja la utangazaji nchini Canada. Baada ya kuweza kukubaliana wote walipanga siku ya kuweza kukutana jijini Arusha, tayari kabisa kwenda Dar es Salaam kwa mama yao bila kuweza kumjulisha, kwa kuweza kumshtukiza tu. Kwa upande wa Edna, alikuwa na furaha isiyokuwa na kifani kuweza kukutana na ndugu zake kwa mama yao na kuweza kuwaeleza kupata kwake mchumba. Aliomba siku ile ifike upesi ili wamfanyie mama yao surprise ya ajabu kwa watoto wake kuweza kukutana kwa pamoja asubuhi baada ya kuweza kufungua mlango awakute wapo mlangoni. Mipango ya ndugu watatu ilikwenda kama walivyoweza kutaka, na siku ilipoweza kuhitimu walikutana wote jijini Arusha kwa mkubwa wao Moses. Kila mmoja alikuwa na furaha kweli kweli kuweza kumuona ndugu yake. Walikuwa wakipendana kweli kweli na walikuwa wakipenda sana kujifananisha na Masi, eti kwamba wamezaliwa bila baba. Aisee, walikuwa hatari nao hawa watoto. Jamani, kaka Moses shavu dodo, mbona humsemi Maletini? Jamani, yeye si neno, kwa maana na hivi alivyokuwa na mihela ndo kabisa. Hata we mdogo wetu, Canada imekukubali kweli kweli. Basi wote tumshukuru Mungu katupa afya bora. Lakini kaka zangu, fanyeni mazoezi kidogo, miili hiyo mikubwa na madhara. Tumekuelewa mdogo wetu. Jamani, safari yetu kesho alfajiri, nimesha kodi ndege. Yaani sijui mama yetu jamani atafurahije kuweza kutuona wanaye watatu tena alfajiri kabla kuweza kuamka. Itakuwa bonge la surprise. Natamani kesho ifike upesi tukanyonye kwa mama. Walikuwa wakizungumza hivyo. E bana, mpenzi msikilizaji, kama wewe ni mpenzi wa video za Mizagamuo, basi nakupa tangazo hili kwamba karibu pale WhatsApp tukuunge na grupu letu kubwa kabisa linalohusika na video za Mizagamuo. Utapata video live bila chenga pale WhatsApp kwenye grupu letu kubwa kabisa la video za Minyanduo. Gharama yake ya kuweza kuungwa na grupu hilo la video za Minyanduo, gharama yake ni shilingi 15,000. Je, unayo hapo sasa hivi 15,000? Basi kama unayo hapo 15,000 sasa hivi, karibu WhatsApp ili kwamba niweze kukunga na grupu kubwa kabisa la video za Mizagamuo. Kama una 15,000 na unapenda video za kupelekeana moto, basi karibu pale WhatsApp kwa namba hii 0782 71 97 na mwisho ni 94. Njoo pale WhatsApp sema oi, nahitaji kuungwa na grupu la video za kupelekeana moto. Mapema sana utapewa namba kulipia, na baada ya kuweza kulipia basi utaungwa kwenye grupu na utaendelea kupata burudani, utatazama minyanduo live bila chenga. Bwana, karibu katika huu mzigo mkali kweli kweli. Usiache kubonyeza neno subscribe kama ndo mara yako ya kwanza, lakini pia usiache kugusa alama kengele ili kuwa mtu wa kwanza kuendelea kupata simulizi zetu pale ambapo tutakuwa tumeweza kuziachia. Bwana, karibu katika huu mzigo, tunasonga na mzigo mkali kweli kweli.
Siku ile walikesha sebleni wakizungumza mambo mengi sana. Alfajiri iliwakuta wakiwa sebleni. Alfajiri ilipoweza kufika, waliweza kuelekea kwenye uwanja wa ndege na kuweza kuondoka na ndege ya kukodi. Waliwasili jijini Dar es Salaam majira ya saa 12 asubuhi. Baada ya kuweza kutelemka kwenye ndege, walikodi gari na kwenda moja kwa moja hadi Mbezi walipoweza kumjengea mama yao mjengo mkali kweli kweli. Walisimamisha gari mbele ya mlango kwa vile hawakutaka kuweza kumshtua mama yao. Waliingia mundani baada ya kuweza kutelemka kwenye gari na kwenda kugonga geti ambalo lilifunguliwa na mlinzi. Alipoweza kuwaona, alitaka kupiga kelele za furaha, walimzuia kwani hawakutaka kabisa mama yao ajue kitu mpaka atakapoweza kufungua mlango na kuwaona wanaye watatu wamesimama mbele yake. Baada ya kuweza kuingia ndani, walikwenda moja kwa moja mpaka mlangoni. Mlango wa nyumba kubwa ulikuwa umeweza kufungwa kuonyesha kwamba ndani bado walikuwa wameweza kulala. Walipoweza kufika kwenye mlango, walibonyeza kengele zaidi ya mara tatu. Baada ya muda walisikia sauti ya mtu kutembea. Wote walikaa mkao na kuweza kusema kwa sauti neno la surprise mama. Mara mlango ulifunguliwa. Wakati wanajiandaa kusema surprise mama, walishangaa kumuona aliyefungua mlango alikuwa ni msichana wao wa kazi. Alipotaka kupayuka kwa furaha baada ya kuweza kuwaona, walimnyoshea ishara kidole mdomoni kuwa asipige kelele, na yeye alifanya kama alivyoweza kuagizwa. Vipi mama amelala? Aliuliza Edina. Mama, ajabu Eliza msichana wa Kizibadala aliweza kujibu hivyo, na badala ya kujibu kwamba yupo au hayupo, na yeye akauliza swali tena kwamba eti mama, jamani, ilikuwa ni hatari sana. Eliza, kwa nini nimekuuliza mama na wewe unatuuliza mama? Kwani mimi nimekuuliza nani? Hayupo. Hayupo, amesafiri. Hapana. Hapana, sasa yuko wapi? Jana alitoka hajarudi. Eliza alijibu huku akitafuna tafuna vidole, kitu kilichowashtua na kutaka kuweza kujua kwamba kuna nini ambacho kinachoendelea hapa. Mbona kama hawamuelewi huyu Eliza mfanyakazi wa kazi za ndani? Walikuwa hawamuelewi kabisa. Hivi unasemaje wewe uelewi? Yaani uelewi kivipi? Kwa kweli sijui, aliniaga tu anatoka. Jamani, maswali ya kumuuliza uliza huyu huku tulikuwa tumeweza kusimama sio mazuri. Hebu tuingie ndani, Moses alishauri. Kabla hawajaingia ndani, msichana wa kazi alipoweza kunyanyua macho baada ya kuweza kusikia geti likifunguliwa, alipiga kelele. Ha! Kauli ile ya mshangao iliwafanya wote waligeuka nyuma na kuweza kukutana na sura ya mama yao akiwa mwenye hali mbaya kweli kweli, yaani kwenye hali ya umajeruhi. Kila mmoja alitaharuki. Mama yao alikuwa na bandeji kubwa kichwani na mkononi, na mdomo ulikuwa umeweza kuvimba kweli kweli. Kilichoshangaza zaidi kilikuwa ni mavazi ya ajabu ya nusu uchi alikuwa ameweza kuvaa mama yao. Yalikuwa ni mavazi ya aibu sana. Kila mtoto wa kiume aliangalia pembeni ili kwamba mama yao aingie ndani kwanza ili ajistiri mwili wake, alafu amuulize kwamba kitu gani ambacho kilichoweza kutokea. Edina alijikuta akibubujikwa na machozi mengi kutokana na hali aliyokuwa nayo mama yake. Hakuweza kujali mavazi yake zaidi ya majeraha aliyokuwa nayo. Wakati mama yao alikuwa ameweza kupigwa na butwaa kwa kuweza kumbuka mbele ya wanaye na kuweza kujisemea moyoni, Mungu ni wa ajabu sana. Baada ya kuweza kuingia ndani na kuweza kubadili nguo kwa kuvaa nguo za heshima zilizoficha mwili wake vizuri, Edina aliwaita kaka zake wakati mama yao ambaye hakutegemea kabisa kuwakuta wanaye maeneo kama yale. Kibaya zaidi wote watatu. Mama alijikuta akianguka kilio huku akijiuliza kwamba atawaambia nini wanaye kwa hali ile walikuwa wameweza kumuona nayo, kuwa anatoka wapi na kwa nini ana majeraha kiasi kile. Edina alimfuata mama yake huku akibubujikwa na machozi mengi kweli kweli. Mama, umeumia sana. Mama yake hakusema kitu. Aliendelea kulia huku akiwa ameweza kujinamia chini.
Mama, kama umeumia sana twende hospitali. Kina kaka, tumpelekeni mama hospitali. Kachukue funguo za gari. Kachukue funguo za gari tumwaishe hospitali. Wanangu, mimi siumwi kama mnavyofikiria. Sasa mama, unalia nini? Wanangu, nimeumbuka mchana kweupe pe kabisa. Mama, umepatwa na nini? Mama yao hakujibu kitu zaidi ya kuweza kuangalia chini huku machozi yakiendelea kumtoka. Mama, au unasikia maumivu makali? Ilikuwa ni kitu tofauti na jinsi walivyomzoea mama yao kwa ucheshi na uchangamfu, hasa anapokutana na wanaye. Walitegemea angefurahi kuwaona wanaye, lakini amekuwa ni tofauti kabisa, na imekuwa ni tofauti na vile walivyofikiria, zaidi ya kuweza kuona kilio cha mama yao, kilio ambacho toka wazaliwe hawajawahi kabisa kukiona. Wote watatu walijikuta wakianza kulia, lakini Edi na yeye ndiye aliyelia kwa sauti ya juu akiwa ameweza kupiga magoti mbele ya mama yake.
Mama, tatizo nini? Tuambie sisi wanao. Mbona unatuchanganya mama? Ni bahati gani kuwaona wanao wote tupo hapa alafu unalia? Tueleze umepatwa na nini ili tujue tukusaidieje mama. Umepatwa na nini mama yetu?
Mama yao huku akilia alimpapasa mwanae mgongoni kwa mkono mzima na kuweza kusema kwa sauti ya kilio,
Wanangu, silii kwa maumivu bali kwa majuto. Mungu kaniumbua. Majuto ya nini tena mama? Mungu kakumbua na nini? Si waongo waliosema siku ya kwenda uchi ndo siku ya kuweza kukutana na mkweo.
Mama, mbona tukuelewi?
Kilichopo mbele yangu najua ni mipango ya Mungu ili kuweza kuniumbua mama yenu.
Mama bado alikuwa anazidi kuficha na kuweza kuzungumza kitu gani ambacho kimeweza kumkuta mpaka analia na kuwa na majeraha kiasi hiki, na bado alikuwa akiongea kwa mafumbo. Mama, bado hatujakuelewa. Mungu akuumbue kwa lipi? Hebu tupashe basi hizo habari, tuambie mama. Alizungumza Moses akimwambia mama yake. Ilikuwa ni siri ambayo ndo iliyobeba maisha yenu kwa ujumla. Ni jambo ambalo mama alikuwa ameweza kulizungumza hivyo.
Kitu kinachonifanya nilie ni siri iliyobeba maisha yenu. Siri iliyobeba maisha yenu kwa ujumla wanangu.
Mama, siri iliyobeba maisha yetu ni siri gani hiyo mama?
Ni siri chafu ambayo hamkupaswa kuijua. Nina imani Mungu kafanya haya ili kuweza kuniumbua. Sina budi kuiweka bayana ili munielewe mama yenu. Najua kama nitakaa kimya nitawatesa wanangu mpaka mnakufa.
Watoto wake wote walitazamana, kisha kila mmoja alirudisha macho kwa mama yake na kuendelea kumsikiliza kutaka kujua kwamba mama yao alikuwa na siri gani. Pia kutaka kujua ile hali aliyokuwa nayo mama yao imetokana na nini. Mama yao akiwa bado ameinama, alinyanyua macho na kuweza kuwatazama wanaye. Kila mmoja alikuwa anatazamwa, kisha aliweza kujitengeneza vizuri kitini na kuweza kusema,
Hili nitakaloliongea sikupaswa kuliongea mbele yenu, ni aibu, lakini ndilo lililobeba siri ya maisha yenu. Leo mtajua mama yenu nimetoka wapi na nipo wapi na nilitaka kwenda wapi.
Mama alimeza mate, kisha aliendelea kuongea.
Kwanza kabla ya yote, ningependa kuomba msamaha kwa lolote litakalowakwaza kwa namna moja au nyingine kwa haya nitakayotamka mbele yenu. Mama, kwetu sisi mama yetu ni mama yetu tu, hauna kosa lolote litakalotukwaza. Tunakupenda na kukuheshimu, na hakuna chenye thamani chini ya jua kama wewe mama yetu kipenzi. Mapenzi yako hayatapungua mioyoni mwetu, bali huzuni Lako ni kilio kikubwa mioyoni mwetu. Hebu tuweke wazi mama yetu, mioyo yetu ipo taabuni kufikiri tusilolijua.
Alizungumza hivyo Edina. Ni kweli mama anachozungumza mdogo wetu. Usitufiche kitu, tuambie tu. Na wala sisi hatutuweza kukudharau wala hatutuweza kuumia kwa sababu wewe ni mama yetu. Umeanza kuliona jua kuliko sisi. Tuambie tu mama. Malitini kaka yao alifikisha ujumbe kwa niaba ya wadogo zake wote pia waliokuwa kimya na wakiwa na shauku sana kutaka kujua kilichokuwa mbele yao. Mama yao baada ya kuweza kusikia kauli ya wanae alifuta machozi kwa upande wa kitenge. Upande huo wa kitenge alikuwa ameweza kujifunika na kuweza kuzungumza kwa sauti ya chini lakini yenye kusikika vizuri kabisa.
Kwanza wanangu, naomba radhi. Niko chini ya miguu yenu kwa hali milionikuta nayo ambayo ndo iliyoweka wazi tabia yangu ambayo si rahisi kwa ninyi kuijua. Hili mliloliona ndilo lililobeba maisha yangu ambayo nilishindwa kuyabadilisha japokuwa nilikuwa na maisha mazuri. Mwanzo nilifanya kama sehemu ya kuweza kujipatia kipato, lakini sasa imeshakuwa mazoea. Ni sawa tu na mvuta sigara, hawezi kulala bila kupata angalau mkupuo mmoja, na mimi mama yenu ni hivyo hivyo.
Nini hicho? Hebu mama, kiweke wazi. Kwa vile umeamua kutueleza, tuweke wazi mama yetu. Moses ambaye muda mwingi alikuwa kimya alimwelekeza mama yake aweke hayo mambo bayana kabisa, wala asiwafiche kitu. Mama yao akiwa mwingi wa aibu, walitazamana watoto wake kwa zamu kwa mara nyingine, na mama yao alikuwa anawatazama kisha akasema,
Wanangu, naweza kusema maisha yangu mpaka kufikia hapa nimepitia mambo mengi machafu kweli kweli na magumu ambayo ukimhadisia mtu ataona ni uongo.
Alivuta pumzi huku akitengeneza vizuri ushungi wake uliokuwa umeweza kutelemka.
Basi wanangu, maisha haya ingekuwa yanaonekana jinsi mwanadamu anavyoishi, unaweza kumuonea huruma au kumdharau kama si kumchukia kabisa. Wanangu, mnaweza kuona leo mama yenu naishi maisha mazuri, hakuna nilichokikosa maishani kwa sasa. Mmenijengea nyumba nzuri, gari nzuri na kunipatia maisha yote muhimu. Ni kweli, lakini historia nzima ya maisha yangu inanihukumu. Sikupenda wanangu, mjue maisha yenu yamepitia wapi mpaka leo mpo kwenye hali kama hii. Wanangu, sikupenda, lakini leo sina jinsi bila hivyo. Hali mlioweza kunikuta nayo hamtaweza kunielewa kama nitaeleza nusu nusu. Historia yangu mimi mama yenu inaanzia miaka 33 iliweza kupita kabla sijayajua maisha ni kitu gani. Napo ndipo historia yangu ya maisha inapokwenda kuanzia.
Wote walikaa kimya kumsikiliza mama yao anawapa historia gani hiyo ya maisha.
Miaka 33 iliyopita, nikiwa ni mtoto wa tatu katika familia ya watoto wanne, wa kiume watatu na wa kike mmoja, ambaye ndio mimi mama yenu niliyekuwa kiziwanda. Kwa kweli baba alikuwa akinipenda sana, hasa kunizingatia mimi pekee ni mtoto wa kike na mama yangu hakuwa na uwezo wa kuzaa tena. Nilipewa upendeleo ambao hata kaka zangu uliwauzi. Lakini hakuna kilichoweza kumbadilisha baba na mama yangu. Nilipofikia hatua ya kwenda shule, nilitafutiwa shule ya kimataifa tofauti kabisa na kaka zangu ambao japokuwa walisoma shule za kulipia, lakini hazikuwa
Na gharama kubwa kama ya kwangu niliyosoma. Kitu kingine kilichofanya wazazi wangu wasijutie uamuzi wao wa kuweza kunipeleka shule ya gharama ni akili zangu. Nilifanya vizuri sana katika masomo yangu na kuweza kushika nafasi za juu sana shuleni. Baba aliniahidi kwamba nikimaliza kidato cha sita atanipeleka Marekani kusoma. Kama mjuavyo, nilijikuta nabweteka na mapenzi ya wazazi wangu na kujua sitachukuliwa hatua yoyote kwa lolote nitakalolifanya. Nikiwa kidato cha tano ambapo nilikuwa nikisomea Uganda, chuoni nilikutana na kijana mmoja ambaye ni Mtanzania mwenzangu ambaye alinivuta kwenye mambo ya kimapenzi. Nilijikuta nafanya starehe kwa fujo sana bila kuweza kuogopa kitendo kile kitawahusu wazazi wangu. Wakati huo yule kijana ambaye alikuwa mwaka wa mwisho katika mahusiano yetu ya mapenzi, kwa bahati mbaya nilikashika ujauzito. Nilifikiria kuutoa ujauzito, lakini nilihofia kwa kuweza kuambiwa kuwa pale shuleni kuna wasichana wawili walikufa kwa ajili ya kuweza kutoa mimba. Habari zile zilinishtua sana na kuweza kunifanya niogope kutoa mimba kwa kuweza kuhofia kufa na kupoteza maisha yangu. Katika uchunguzi wa afya za wanafunzi niligundulika kwamba mimi ni mjamzito na kuweza kurudishwa nyumbani. Wakati huo bwana aliyekuwa ameweza kunipa ujauzito alikuwa ameshaondoka na kuweza kurudi Tanzania. Sikuwa na jinsi zaidi ya kuweza kurudi nyumbani Arusha ambako ndipo nilipozaliwa wanangu. Nilipofika nyumbani baba hakuwepo. Alikuwa ameweza kusafiri. Nilimkuta mama ambaye alinishangaa sana kuweza kuniona muda ule, kwa kuwa nilikuwa na uhakika wa kuweza kupendwa na wazazi wangu. Sikuhofia kitu chochote, nilimuelekeza mama mambo yote yaliyoweza kutokea. Kauli ile ilimshtua sana mama na kuweza kuniomba bora tuitoe ile mimba kabla hata baba hajarudi. Nilimkatalia mama kwa kuweza kuhofia kufa, kupoteza maisha yangu. Mama, siwezi kutoa mimba, inaweza kuondoa maisha yangu. Hapana mwanangu, hii ndio njia pekee ya kuweza kuponya maisha yako na kuweza kukuponya kwa baba yako. Mama, baba ananipenda sana, hawezi kufanya lolote. Mwanangu, humjui baba yako, mimi namjua vizuri. Yaani huwezi kumjua baba yako zaidi ya mimi. Namjua vizuri, hawezi kukubaliana na hili jambo, japo anakupenda sana. Wasiwasi wako tu mama, tumsubiri baba tuone na aone hiki kitu, hawezi kufanya chochote. Hapana. Baba yako alimfukuza mdogo wake ambaye alikuwa akimpenda, tena alikabidhiwa na wazazi wake kabisa kwamba akamtunze na kuweza kumsomesha, na yeye alifanya upuuzi kama wako wako. Baba yako alipoweza kujua mapenzi yote aliisha na kuweza kumfukuza kama mbwa hapa nyumbani, na hakutaka kumuona mpaka leo hii tunavyoongea, anasema hataki kabisa kumuona. Mama, yule alikuwa ni mdogo wake, lakini mimi ni mwanae, hawezi kunifukuza. Bado nilikuwa mbishi wanangu, nikimbishia bibi yenu. Mwanangu, usiwe mbishi, heri nusu shali kuliko shali kamili. Mama aliendelea kunibembeleza. Sikuwa na jinsi zaidi ya kuweza kukubaliana na mama kwenda kuitoa mimba kabla hata baba hajarudi, ikiwezekana awai kuweza kunirudisha shuleni. Mama alinipeleka hadi kwa daktari mmoja maarufu sana jijini Arusha. Baada ya kuweza kukutana na daktari, alikubaliana na mama gharama za kuweza kunitoa ujauzito. Mama aliweza kulipia na kuweza kupelekwa chumba cha kuweza kutolea mimba. Niliingizwa chumba cha kuweza kutolea mimba. Nilifanywa vipimo kabla kuweza kunitoa, lakini mambo yalikuwa ni kinyume. Ujauzito wangu ulikuwa umeweza kukaa vibaya, ambao usingeweza kutoka, na kama ungeutoa tu basi ungetoka na roho yangu. Hapo mama alichanganyikiwa na kuweza kushindwa kabisa kujua kwamba atatumia njia gani kuweza kuificha siri ile. Hakuamini kauli ya daktari yule. Tulikwenda hospitali zaidi ya 4, jibu lilikuwa ni lile lile kwamba mimba haiwezi kutoka. Mama hakuwa na jinsi zaidi ya kuweza kukubali matokeo na kuweza kuamua kumsubiri baba, na yeye alikuwa na maamuzi gani. Japokuwa mama alionekana mwenye wasiwasi, ninapozungumzia mama nazungumzia bibi yenu. Kwa upande wangu mimi basi sikuwa na hofu yoyote kuhusiana na baba, hasa kuzingatia kwamba mapenzi yake kwangu yalikuwa ni makubwa sana.
Baada ya siku 3 baba aliweza kurudi kutoka safari zake za nje ya nchi. Tulimpokea kwa furaha sana na furaha ya bashasha kweli kweli. Alipoweza kuniona alishtuka sana kuweza kuniona niko nyumbani siku za shule. Mama alimtuliza kwa kuweza kumwambia, poa kwanza jamani, hata hujatulia na safari tayari umeshaanza kuhoji vitu kama hivyo kwa mtoto wako. Mke wangu, nitulie kwa uchovu gani? Hasa kwenye tatizo kama hili. Wakati mwanetu alikuwa shule, leo hii yuko nyumbani tena siku za shule. Kama anaumwa atibiwe au kurudi shule, na kama kuna tatizo lingine litatuliwe haraka sana. Huu si muda wa kuweza kucheza na elimu. Si umefika? Utayasikia. Haraka ya nini? Kuna mtu anaondoka. Mama alizidi kuweza kumtuliza baba. Kauli ile ilimfanya baba anyamaze na kuendelea na mambo mengine. Japokuwa nilikuwa na uhakika baba hawezi kufanya lolote kutokana na kisanga changu, lakini hofu kidogo iliweza kunitawala kutokana na maneno yake juu ya kuweza kucheza na elimu. Nilikuwa nimejilaza chumbani kwangu baada ya chakula cha usiku, nilisikia mlango ukigongwa kwa nguvu kama ameingia askari hivi. Nilinyanyuka na kwenda kufungua mlango. Baada ya kuweza kufungua mlango, mlango ulifunguliwa kwa nguvu, kitu kilichoweza kunishtua zaidi. Baba kwa hasira aliweza kunifokea kwa sauti ya juu, kitu ambacho hakuwahi kabisa kukifanya toka nizaliwe. Mara nyingi mama alipoweza kunifokea, baba ndiye aliyekuwa mtetezi wangu. Kwa hali ile hofu iliweza kunijaa moyoni. Kwa hasira baba aliweza kuniuliza huku akiwa ameweza kushikilia ile barua niliyokuwa nimeweza kupewa shuleni. We Borini, hiki ni nini? Alisema huku akinitupia kile kikaratasi. Watoto wangu nawasimulia hii kitu na ndio uhalisia wa maisha. Naomba muendelee kunisikiliza. Usijali mama, wewe endelea kutusimulia tu. Okay, sawa. Bahati mbaya baba, nilimjibu huku nikiwa nimeweza kupoteza ujasiri na kuanza kutetemeka. Bahati mbaya, aliongea kwa sauti ya chini sana. Ndio baba. Bahati mbaya, aliongea kwa sauti tena ya chini. Bahati mbaya nakuuliza, aliongea tena kwa sauti ya juu, ikifuatiwa na kofi zito kwelikweli lililotua kwenye shavu la kushoto na kuweza kunirusha kwa nyuma mpaka chini. Haja ndogo ilinitoka bila kupenda. Nikajikuta siku hiyo I say nimechanganyikiwa na nikajua kabisa kwamba hapa nyumbani patakuwa patoshi. Nilikumbuka hofu ya mama juu ya hali atakayokuwa nayo baba baada ya kuweza kusikia ujinga wangu. We nguruwe, nasema hivi, kuanzia sasa hivi nenda kwa nguruwe mwenzio alokubebesha uchafu. Sikutaki kabisa hapa nyumbani kwangu. Niliona mambo mazito. Nilipiga magoti mbele ya baba kuweza kuomba msamaha. Baba, naomba nisamee. Nikusamee kwa lipi? Kwa lipi nikusamee mpuzi mshenzi wewe? Nisamee kwa hali nilokuwa nayo. Sikiliza mwanangu, kwa vile umekuwa mtu mzima, sina budu wala sina bidi wala sina bodo kuweza kukuruhusu ukaishi na umpendaye. Kwa vile kuwa kwenu unaona unachelewa kukaa kwenu na kukua kwa kwenu unachelewa, basi sina budu, sina bidi, sina bede, nikuache uende ukaishi na huyo nguruwe wako. Baba, huyo nguruwe mimi simjui anapoishi. Ati nini? Kauli yangu ilimuuzi sana baba jamani, baada ya kuweza kuzungumza hivyo. Ni kweli baba, ni bahati mbaya tu, ilikuwa kama ajali, tena alinibaka mimi, nilikuwa sitaki, nilijaribu kujitetea. Nasema hivi, naomba uondoke machoni pangu tena usiku huu, na tusionane mpaka mauti atakapoweza kutuchukua. Ilikuwa ni kauli nzito ambayo sikutegemea kuweza kuisikia toka kinywani kwa baba yangu kipenzi ambaye alikuwa akinipenda sana. Siku hiyo nililia sana. Mama alinisaidia kuweza kumwomba msamaha baba, lakini baba hakuwa tayari kabisa kunisamehe. Hata yeye alitishiwa kuweza kufukuzwa kama ataendelea kunitetea. Kwa mara ya kwanza mapenzi ya baba yangu yaliyeyuka kama donge la mafuta kwenye kikaango cha moto. Baba alikuwa mbogo, alinifukuza usiku ule. Sikuwa na jinsi. Nilikwenda kwa rafiki yangu ambaye alikuwa ameweza kupangiwa chumba na rafiki yake wa kiume. Alinipokea na kuweza kunipa hifadhi ya kuweza kulala mpaka siku ya pili. Asubuhi shoga yangu alinieleza, Morini, Zile ni hasira za baba yako, lakini leo ukirudi atakusamehe. Siamini kama baba atabadilika. Inawezekana hata yeye anajilaumu kuweza kukufukuza, pengine usiku alikutafuta pia. Eti shoga, rudi, kwani baba yako anajua kwamba utaishi vipi wewe? Nilijifikiria sana na kuweza kukubaliana na shoga yangu kuweza kurudi siku ile ile kuomba msamaha. Niliamini kabisa alichokizungumza baba yangu ilikuwa ni hasira tu za ghafla, lakini nikirudi kwenda kumwomba msamaha atanisamehe kwa kuweza kujua mimi ndiye mtoto wake, sina pa kwenda. Nilikubaliana na wazo la rafiki yangu baada ya kuweza kupata kifungua kinywa ambacho kiliweza kunishinda kabisa kuweza kukitumia. Niliamua kurudi nyumbani kwenda kuomba msamaha. Niliwasili nyumbani na kuweza kubahatika kuwakuta wazazi wangu wote wawili waliokuwa wameweza kukaa sebuleni wakijadili jambo. Mama alikuwa wa kwanza kuweza kuniona akanikaribisha. Karibu mwanangu. Kauli ile ilimfanya baba ageuke kuangalia nani aliyekaribishwa. Aliponiona mimi kwa sauti ya juu yenye kila aina ya ghadhabu alisema,
We shetani mwanamke, umefuata nini hapa kwangu?
Baba Morini, msamehe mtoto. Mama aliniombea msamaha kwa baba. Nimsamehe? Subiri uone nitakavyomsamehe. Baba alisema yale maneno huku akisimama na kuweza kuelekea chumbani. Nilikuwa ndo nimesimama karibu kabisa na mlango wa kuweza kuingilia sebuleni. Nilishtushwa na sauti ya mama. Morini mwanangu, kimbia. Nilipotupa macho kwa baba, baba alikuwa na bunduki mkononi, lakini mama kwa ujasiri mkubwa alifanikiwa kuweza kumdaka na kuweza kuanguka naye chini. Wakati huo mama alikuwa akiendelea kupiga kelele, Morini kimbia mwanangu, kimbia, baba yako atakuua. Baba naye alijitahidi sana kuweza kunyanyuka, lakini mama alikuwa ameweza kumshikilia madhubuti kabisa. Niache mama Morini, niache nimuulie mbali huyu mtoto shetani kabisa huyu. Ni bora nikanyongwe nikafungwe kuliko aibu kama hii. Nilijikuta nimeshindwa nifanye nini, miguu ilikuwa ikinitetemeka. Morini kimbia, mama alizidi kunisisitiza. Wakati huo baba alikuwa ameweza kuamka, bunduki ikiwa imeweza kudondoka kwa mbali. Muda wote nilikuwa bado nimeweza kupigwa na butwa. Baba alipoweza kunyanyuka, aliwahi bunduki hapo hapo, ndipo nilipoweza kujua kilichokuwa mbele yangu si maigizo bali kweli baba alikuwa anataka kuniua. Nilitimua mbio huku nyuma nilimsikia baba akimfokea mama kwa hasira kweli kweli.
Wewe ndio umemletea upuzi huyu, na bahati yako ningekufumua kichwa mwanaharamu mkubwa we. Ara.
Nilikimbia bila kuangalia nyuma mpaka kwa shogangu. Nilikuta mlango uko wazi, niliingia ndani bila kuweza kupiga hodi. Nilipoweza kufika tu nilianguka chini na kuweza kupoteza fahamu. Rafiki yangu alinipatia huduma ya kwanza, kisha alitaka kujua aliweza kunijili. Nilipokwenda alitaka kujua kwamba nini kilitokea, basi nilimwelekeza yote ambayo yalikuwa yameweza kutokea. Rafiki yangu alinipa huduma ya kwanza, kisha alitaka kujua yaliyojiri nilipokwenda. Nilimwambia kama nilivyokuambia mpenzi msikilizaji, utani huo Morini, shoga yangu. Shoga yangu alinishangaa sana baada ya kuweza kumwambia kwamba baba alitaka kuniua kwa bastora. Shosti, bila mama leo ningekuwa marehemu. Kama amefikia hivyo, kuna umuhimu kuweza kumtafuta baba mwenye hiyo mimba. Hakuna njia nyingine kwa hatua hiyo. Sidhani kama kuna suluhu shoga yangu, sidhani kabisa. Shoga yangu aliweza kunishauri hivyo. Rafiki yangu aliweza kuniombea nauli ya kuweza kuja Dar kwa mpenzi wake ambaye alinipa na pesa za matumizi. Kesho yake nilifunga safari hadi Dar es Salaam, jiji ambalo toka nizaliwe nililiona kwenye runinga tu. Nilikumbuka aliniambia kwamba Dar es Salaam anakaa Mikocheni, nyuma ya jengo la supermarket Shoppers Plaza. Alinieleza kwamba nikivuka baa moja wanayouza kitimoto, basi ni hesabu nyumba mbili, kuna mtaa unaingia kulia, mbele kuna muuza chipsi. Nikate kushoto na kuweza kuifuata njia ya moja kwa moja, kuna fundi viatu, nyumba hiyo hiyo ndo anayoishi. Niliwasili Dar es Salaam majira kama saa 9 alasiri na kuweza kukodi gari hadi Mikocheni. Nilimwomba anitelemshe pale Shoppers Plaza ili kwamba nisipoteze ramani yangu. Nilitelemshwa Shoppers Plaza Kuangalia ramani yangu haikuwa tofauti kabisa na maelekezo alikuwa ameweza kunipa. Nilifuata njia aliweza kunielekeza. Muda ule ule ulikuwa ni saa 11 kasoro. Kuchelewa kote kulitokana na foleni kubwa magari ambayo ilikuwa ni ajabu kwa sisi watu wa mikoani. Ilikuwa ni ajabu sana kwa sisi watu wa mikoani kwenye uchache wa magari kuweza kufanikisha kuweza kupita kama hapa, na foleni ilikuwa kubwa sana. Baada ya muda nilifanikiwa kuweza kufika kwenye ile baa ambayo kweli niliona kitimoto kikiuzwa. Nilihesabu nyumba mbili na kuweza kutokea kwenye njia iliyoingia kulia. Mbele nilikutana na banda la chipsi. Nilikata kushoto, huwezi amini. Japo kuna mitaa na vichochoro, ramani ilikuwa haipotei kabisa, wala ilikuwa haina haja kuweza kumuuliza mtu. Nilifuata njia kidogo hadi mbele ambapo nilimkuta mshona viatu. Nilipomwona kwanza nilishusha pumzi na kuweza kumshukuru Mungu kwa kuweza kufika bila kupotea. Nilimsabai yule kaka. Ebana mpenzi msikilizaji, nakupa tangazo kidogo lisikilize. Kama wewe unapenda video za mizagamuo, video za minyanduo, video za kupelekeana moto, basi karibu sana WhatsApp tuweze kukuunga na grupu letu kubwa kabisa linalohusika na video za kupelekeana moto, video za minyanduo. Video hizo za kibongo na za kizungu ziko pale WhatsApp kwenye grupu letu kubwa kabisa la video za minyanduo. Njoo pale WhatsApp, lakini gharama yake ni shilingi 15,000. Je, unayo hapo sasa hivi 15,000? Basi njoo pale WhatsApp kwa namba hii 0782 71 97 na mwisho ni 94. Njoo pale WhatsApp ili tuweze kukuunga na grupu letu kubwa kabisa la video za mzagamuo, na utakuwa ukipata video kila siku mwezi mzima, ndipo utalipia tena shilingi 15,000 nyingine.
Sasa hizi kaka.
Nzuri, karibu.
Asante. Shikamoo.
Marhaba.
Sijui kaka, hapa ndo anapokaa Shauli Kati au Shakazuru?
Wewe ni nani?
Yule mkaka kaniuliza huku akinitazama vilivyo. Mimi ni rafiki yake, tulikuwa tunasoma pamoja Uganda.
Oh, umefika ndo hapa.
Yupo?
Kwa sasa hayupo hapa, amehama.
Mungu wangu, amehamia wapi? Nilishtuka.
Usihofu, na karibu tu.
Oh, afadhali. Nilishtuka kweli. Yule kaka alimwachia mtu kazi yake na kuweza kunipeleka anapoishi Shauli. Hapakuwa mbali, kama nyumba 6 kutoka kwao. Tulipofika aligonga mlango, mlango ulifunguliwa na Shauli alitoka akiwa kifua wazi, amevalia bukta kwa chini. Aliponiona alishtuka na kuweza kusema,
"Ah, Maureen."
Ni mimi Shaka. Nilijikuta nikitabasamu kuweza kumuona kipenzi changu Shaka. Karibu sana. Asante, nilijibu huku nikiingia ndani. Kumbe Shaka alikuwa ni artisti, alikuwa ni mchoraji. Kumbe muda ule alikuwa akichora. Baada ya kuweza kukaa, aliweza kuniagizia soda. Alitaka kuweza kujua mbona niko pale wakati wenzangu wanaendelea na masomo.
Maureen, mbona huku kipindi cha masomo?
Nilimweleza nia na mazumuni ya kuweza kuniona mbele yake. Nilimwona akishtuka na kuuliza,
Maureen, utani huo?
Kweli kabisa, na sina pa kuweza kukimbilia.
Maureen, tafuta mwingine wa kumbambikia mimba hiyo, sio mimi.
He, jamani, Shaka naye aliniruka kabisa. Shaka, hii mimba, mwenye hii mimba ni wewe. Naomba unipokee, nitakuwa mgeni wa nani mimi na ukinikataa. Nilijikuta nikichanganyikiwa, mtoto wa kike.
Maureen, naomba unielewe. Sina msaada mwingine zaidi ya kuweza kukupa hifadhi ya leo tu. Kesho nakupa nauli urudi kwenu.
Ngoma ilikuwa nzito jamani. Shaka naye aliweza kunitolea nje. Niliona dunia imenigeuka. Hata mwenye mzigo kanikataa. Nilipojaribu kumlazimisha, niliambulia kipigo. Nikaona hakuna haja ya kuweza kumlazimisha.
Na nikaona haina haja kuweza kulazimisha maisha. Mjinga ni mimi. Wazo la kujiua niliweza kulikataa kabisa na kuwa tayari kuweza kupambana na maisha tu na sio kuweza kujiua. Siku ya pili hapakuwa na mabadiliko yoyote zaidi ya kuweza kupewa nauli ya kuweza kurudi Arusha. Nilijiuliza Arusha nitarudi kwa nani? Niliamua kubaki Dar es Salaam. Jamani wanangu, naomba mnisikilize ninavyo hapa hii story. Niliamua kusema kwamba liwalo na liwe tu. Hapo ndipo nilipoweza kuingia kwenye ukahaba nikiwa na ujauzito wangu. Kwa kulala kulikuwa ni hovyo pia. Kauli ile iliwafanya watoto wake waweze kutokwa na machozi, lakini mama yao aliendelea na mkasa mzito wa kusikitisha kweli kweli. Basi katika kuzunguka zunguka kwangu nilipata shoga ambaye aliweza kunikaribisha kwake. Tukaa wote usiku, tunatoka kutafuta wanaume. Mungu hamtupi mja wake. Nilijikuta naendesha maisha yangu bila matatizo. Muda ulipofika ndipo nilipoweza kujifungua mtoto wangu wa kwanza ambaye ni wewe Martin. Nilimlea mwanangu kwa kazi yangu ya ukahaba. Mwanangu, kwa kweli ulikuwa kwenye mazingira magumu kwa kuweza kukuacha peke yako chumbani na mimi mama yako nikawa naweza kwenda kwenye ukahaba. Mungu naye aliweza kukujalia, ulikuwa bila tatizo lolote, kama maradhi ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Ile kazi ilinisaidia kuweza kupanga chumba changu na kuweza kuwa na vitu vyote muhimu chumbani kwangu. Aliingia chumbani kwangu alijua ni mfanyabiashara mwenye pesa. Sikuchukua muda mrefu mwanangu Martin ulipoweza kufikisha umri wa mwaka mmoja na nusu, nilishika ujauzito mwingine. Kwa kweli sikujua ile mimba ni ya nani, kwa kuwa nilikuwa nakutana na wanaume wengi, wengine wabishi kuweza kutumia salama. Kwa vile nilihitaji pesa yao, sina budi kuweza kukubaliana nao. Nililea ile mimba ambayo baba yake sikumjua mpaka nilipoweza kufanikiwa kujifungua salama mtoto wa pili ambaye ni wewe Moses. Wakati huo kidogo pesa nilikuwa nazo. Wanangu, mlipata huduma nzuri kwa kuwa mhudumu ambaye alinihudumia mimi basi ndo aliwahudumia na nyie. Niliendelea na kazi yangu ya ukahaba ambayo iliendeleza kupunguza makali ya maisha. Siku moja nikiwa katika mawindo yangu nilichukuliwa na wazungu. Siku zote kazi yetu tulipenda sana tukutane na wazungu ambao dau lao lilikuwa kubwa tofauti kabisa na Waswahili, hawachelewi kukukopa. Lakini siku hiyo haikuwa kama nilivyoweza kufikiria. Waliniuliza kwa wote ni shilingi ngapi, walikuwa wanne. Niliwajibu kwa wote watanipa $400. Walikubali na kuweza kunipa zote taslimu ambazo nilimwachia shoga yangu kwa hofu ya kuweza kudhulumiwa. Niliingia kwenye gari na kuweza kuondoka nao kuelekea nisipopajua. Siku zote kazi zetu tulimwachia Mungu kuweza kulinda maisha yetu. Nilipofika kwao kumbe haikuwa hivyo, walikuwa wameweza kupanga kunifanyisha mapenzi na mbwa wao wawili kwa nguvu. Nilipoweza kukataa waliweza kunilazimisha kwa kuweza kunitishia na bastola. Hata hivyo sikuwa tayari kuweza kufanya kitu kama hicho. Walinipiga na kuweza kunifunga kamba, kisha walinichukulia mbwa wao na kuweza kuniingilia kimwili huku nikisikia maumivu makali. Siku hiyo nilijuta kuweza kufanya ukahaba kwa kuweza kuingiliwa kinyume na maumbile na wanyama kama wale ambao ni mbwa. Kiukweli nilijuta sana. Nilijuta kwelikweli kuweza kuzagamuliwa na mbwa. Yaani kila nikikumbuka huwa machozi hayaniishi kuweza kulia. Wanangu, hii story ni ya kweli kabisa na ndio inayofanya mpaka mimi kuwa katika maisha haya. Hivyo naomba muendelee kuisikiliza na msinilaumu wanangu. Nilipata fahamu siku ya pili jioni. Wakati huu nilikuwa nimeshapatiwa matibabu ya hali ya juu sana, ikiwa pamoja na kuweza kupigwa bomba. Kabla kuweza kutoka, polisi walifika kuja kuchukua maelezo. Kwa vile sikuwajua vizuri ila nilikuwa nawafahamu, basi nilitoa maelezo nao waliahidi kuweza kuwasaka mpaka kuwatia nguvuni. Baada ya wiki mbili walifanikiwa kuweza kuwakamata baada ya kuweza kutega mtego sehemu yenyewe tunayofanyaga biashara ya miili. Kitu cha ajabu, baada ya kuweza kukamatwa wale wazungu waliandika maelekezo na kuwekwa ndani, kisha nikaelezwa nirudi siku ya pili. Nilikwenda nyumbani na siku ya pili niliweza kurudi polisi nikiwa na ushahidi wa shoga zangu waliokuwepo siku nilipoweza kuchukuliwa. Kila kitu kilikuwepo, ikiwemo taarifa ya daktari.
Vilionyeshwa kweli niliingiliwa na mbwa, kilichotakiwa kuwafikisha mahakamani na kufunguliwa tu kesi ya mashtaka. Usistaajabu ya Musa, maana ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni. Siku ile nilipoweza kufika, kibao kikanigeukia mimi eti kwamba kumbe wale wazungu walikuwa na arabi yangu, walikuwa nayo arabi hiyo na alikuwa nayo. Wanasema kwamba arabi hiyo walifungwa muda mrefu ya kuweza kuwaibia dola 100,000 na walikuwa wakinitafuta. Basi wanangu, mimi ndiye niliweza kuingizwa hatiani na kuweza kufikishwa mahakamani mara moja na kuweza kufungwa mwaka mmoja. Baada ya kuweza kujitetea kwamba nina watoto wadogo. Hebu ona wanangu, jinsi uonevu jinsi ulivyofanywa juu yangu, kwa vile nilikuwa mnyonge, sina kitu, nikafanywa kitu kama hicho. Nilikubali matokeo, lakini moyoni nilijiapiza kwamba nitakapoweza kutoka, kila aliweza kuhusika hasa hata stahili kuweza kuishi duniani. Basi sikuwa na jinsi. Nilitumikia mwaka mmoja gerezani. Nilipotoka nilianza msako wa kuwasaka vibaya hawa wazungu. Wanangu, nilimuua mmoja mmoja kila kukicha. Kwa wale wazungu niliua mpaka mlinzi na mbwa wao pia. Nilipoweza kumaliza kumuua mkuu wa polisi aliyeshiriki kubadilisha kesi yangu, ndipo nilipoweza kutoroka Mwanza. Uliwauaje wote hao bila kuweza kushikwa? Edina alijikaza na kuweza kumuuliza mama yake swali kama hilo kwamba aliwauaje wote hao bila kuweza kushikwa. Mnajua wale wazungu walikuwa ma-expert, walikuwa wakisimamia miradi mingi sana nchini na walikuwa wakilindwa na serikali. Kesi kama ile haikuwa kwangu tu, kumbe mchezo ule tulifanyiwa wanawake wengi waliokuwa wakifanya biashara kama yangu. Ilionyesha kwamba mkuu wa polisi niliyemuua alikuwa akihongwa na kuwageuzia makosa wote waliokwenda kushtaki na kuwafanya wasichana wengi wakitendewa unyama na kuweza kukaa kimya. Baada ya kuweza kutoka gerezani nikiwa na hasira na wote walionitendea, kuanzia mkuu wa polisi, hakimu na hao wazungu ambao waliendelea na tabia za kuweza kudhalilisha wanawake, basi niliweza kuwaua tu. Mama, wakati unafungwa kina kaka walikuwa wapi? Edina aliuliza tena swali, kwani kaka zake walikuwa wameweza kupigwa na bumbuazi na kuweza kuona kama alikuwa akiyasema mama yao ni hadithi ya ndotoni. Kuna shogangu mmoja aliwachukua kaka zako. Bahati nzuri nilikuwa na fedha kutosha katika akaunti yangu, hivyo niliamini kwamba hata ningefungwa miaka miwili ingeweza kuwasaidia. Basi baada ya kuweza kurudi, nilitembelea sehemu zangu kuendelea na kazi yangu ya ukahaba, kuendelea kujipatia riziki. Baada ya akiba yangu kuweza kukuta imebakia kidogo, kwa vile sikuwa na kazi nyingine, basi niliamini kazi ile ndo mkombozi wangu. Kwanza niliwauliza mashoga zangu kuhusu mchezo wa wale wazungu kuwafanyisha mapenzi na mbwa. Niliambiwa kwamba mzungu mmoja alifukuzwa nchini baada ya kesi kuweza kumkalia vibaya, baada ya msichana mmoja kuweza kumpata mtu wa kuweza kumsimamia kwenye kesi yake na kuweza kulipwa fedha nyingi, lakini na yeye kazi ya ukahaba ilikuwa kwenye damu, akaweza kuiacha, japo alipunguza na kuweza kuchagua wanaume wenye fedha, kwani alikuwa akija kazini na gari lake. Nilielezwa wakati narudi walikuwa wakiwachukua wanawake na kuweza kukubaliana nao, kuweza kuzagamana nao wote watatu. Japokuwa wanasema kwamba ukitaka ule ushibe basi lazima ukubali kufanya kazi, lakini walipokuwa wakitoa fedha na fedha ilikuwa nzuri, basi walikuwa wanamalizana. Baada ya kuweza kuelezwa vile, niliendelea kuwawinda kwa siri bila mashoga zangu kuweza kujua dhamira yangu ni nini kwa wale washenzi wa kizungu. Nilitembea na dawa za kulevya na kuweza kupaka kwenye matiti ambayo huitumia kama unataka kumwibia mtu, pia kisu nilichokificha kwenye mkoba wangu. Nilifanya kazi kwa tahadhari kubwa ili kwamba nisirudie kosa la awali. Sikuwa tayari kabisa kwenda na mtu mwenye gari, bali kufanya mapenzi ya papo kwa papo na kuweza kumalizana. Sikukubali kabisa kwenda na mtu mwenye magari, sijui niende kwake, sikutaka kabisa. Niliendelea na kazi yangu huku nikifanya mawindo ya watu wangu. Sikutaka kuanza na mkuu wa polisi na hakimu kwanza, vile nilijua wale ni watu wa kumalizia tu. Siku moja nikiwa lindoni mwangu
Lilikuja gari na kuweza kushangaa kuweza kuona mashoga zangu hawalikimbilii. Nilijiuliza kuna nini? Nilipouliza niliambiwa, shoga, leo hatutaki wale wazungu, wana mchezo mbaya, leo hawapati mtu. Tumewaambia kama kwenda na mmoja sawa, lakini wote watatu hatutaki. Kauli ile ilinifanya nicheke moyoni. Nilijisogeza mbele hadi kwenye ile gari. Waliponiona walinieleza kama siku ile, na walijua kabisa kwamba nitakubali watu watatu. Na ilionyesha kabisa hawa watu walikuwa wameweza kunisahau kabisa. Basi ndipo mimi nilikubali kuwa nipo tayari. Niliongozana nao hadi kwao. Moyoni nilikuwa na dhamira mbaya, kila nikikumbuka moyo unanitetemeka na kumwomba Mungu anisamehe. Tulipofika niliwaelekeza kwamba nitafanya mapenzi na wote, lakini kwanza nitaanza na mmoja, kisha baadaye nitafanya na wote kwa pamoja. Tena niliwaelekeza kwamba nitafanya mambo mizagamuo kwa kila mmoja kuwa chumbani kwake, bila kujua nimezamilia nini. Walikubali. Basi nilianza kwa kuweza kuingia kwenye chumba cha mmoja na kuweza kuondoa nguo zote, nikijifanya kwamba nimepandwa na maruani ya mizuka. Wakati wa kuandaana nilipaka dawa kwenye matiti bila kuweza kujua, kisha niliwaambia kwamba ayalambe hayo ili kuweza kupandisha mdadi. Bila kujua alifanya kama nilivyoweza kutaka. Haikuweza kuchukua muda kabisa. Baada ya muda nilimuona akilegea na kuweza kujilaza pembeni. Nilichukua mto na kuweza kumziba usoni kabisa. Sikutoa mpaka alipoweza kutulia, nikijua kwamba nimemaliza kazi. Kisha nilimlaza vizuri. Nilijipaka dawa yangu tena pale pale kwenye nyonyo na kuweza kutoka bila kitu mwilini na kwenda chumba cha mzungu mwingine aliyekuwa akinisubiri kwa hamu sana. Kama kawaida, baada ya kuweza kupanda kitandani, nilimwomba kwamba na yeye ayatafune haya matiti, na yeye pia aliyatafuna. Baada ya muda alilegea na kuweza kummaliza kama mwenzake. Kumbe wakati nammaliza ule mzungu wa pili, mzungu wa tatu sijui alishtuka vipi. Nilimwona akija huku akimuita mwenzake kwa sauti ya juu. Nilijipaka dawa yangu tena kwenye nyonyo na kuweza kutoka bila kitu mwilini na kwenda chumba cha mzungu mwingine aliyekuwa akinisubiri kwa hamu sana. Kama kawaida, baada ya kuweza kupanda kitandani, nilimwomba naye pia afanye vile vile na aliweza kufanya. Sasa yule mzungu wa pili alikuwa anamuita huyu mwenzake, Rich, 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 kuwa makini, Mr. Rich, kuwa makini. Kwa haraka niliteremka kitandani na kuweza kujificha nyuma ya mlango. Aliingia na bastola mkononi, akili yake ikiwa kwa mwenzake ambaye nilikuwa nimeshaweza kumsafirisha kuzimu. Nilikuwa tayari kabisa nimemsafirisha kuzimu. Kiukweli sikuwa na ujanja wa kuweza kujiokoa kwa mzungu yule aliyekuwa na silaha mkononi, kwa maana nikajua hapa leo ndo nimekufa. Pili, hata mwili wake kama ungenikamata basi ningefia mkononi mwake. Nilikuwa natetemeka, haja ndogo ilikuwa inanitoka baada ya kuweza kuona akimpima mwenzake. Mapigo ya moyo yalianza kunienda mbio, na yule mtu alikuwa anapima mapigo yake ya moyo pia, naye nikajua kabisa kwamba atagundua amekufa. Wakati anampima yule mwenzake, hapo ndipo niliona nafasi yangu ya kuweza kutoka mbio. Nilitoka mbio, nilikurupuka nyuma ya mlango, na yeye alimwacha mwenzake na kuweza kunifuata. Kwa vile nilijua mlango umefungwa, nilijitahidi kuweza kufungua ule mlango ili kwamba nimfungie kwa ndani. Wakati yule mzungu alikuwa akija mbio, nilifanikiwa kuweza kuufunga ule mlango na kuweza kumfanya ajigonge kwenye ule mlango na kuanguka chini. Alianguka kwa kishindo. Nilifunga mlango kwa komeo kwa nje, kisha nilichungulia ndani dirishani na kuweza kumuona amelala chini, damu zikimtoka kichwani. Nilikwenda mpaka jikoni na kuweza kufanikiwa kupata kisu kikubwa ambacho niliweza kurudi nacho na kuweza kufungua mlango. Wakati huo roho ya damu ilinijaa kabisa, roho ya mauaji. Nilimfuata chini alipolala huku nikiwa na hasira. Niliteremsha mapigo mfululizo ya kifuani mpaka alipoweza kutulia. Nilinyanyuka na kuweza kujifuta damu, kisha nilivaa nguo zangu. Nilianza kuzipekua kila kona na kuweza kufanikiwa kupata dola 400,000. Nilizifunga vizuri, kisha nilichukua bastola hadi kwenye banda la mbwa na kuwaua mbwa wote na kwenda kwenye moja kati ya gari lao na kuweza kutoka nalo.
Mlinzi alipoangalia ndani ya gari na kuweza kuniona mimi, alishtuka na kuweza kunihoji. Vipi? Mbona unatoa gari wewe? Mbona unatoa gari? Sio jukumu lako, jukumu lako ni kufungua geti. Kazi yangu mlinzi, nina haki ya kuuliza. Mlinzi naye alikuwa mbishi. Sikiliza wewe kidampa, hebu fungua geti kabla sijakupoteza. Nilimtishia ule mlinzi afungue mlango. Siwezi kufungua wewe mpaka nipate ruhusa ya mabosi wangu. Nakwambia sifungui mpaka nipate ruhusa ya mabosi wangu ndio nitafungua hilo geti. Unaniambiaje nifungue geti kibwegebwege hivyo wewe? Wewe kumbe ni kunguru we. Ni kunguru ambaye hafugiki. Nakwambia mimi sifungui geti na hapa mpaka nipate taarifa za wazi kwamba wewe kwa nini unataka geti lifunguliwe wewe. Umenielewa? Niliona kama ananichelewesha tu. Nilichukua bastola niliyokuwa nayo pembeni yangu na kuweza kumshuti. Niliteremka haraka na kwenda kufungua geti, kisha niliweza kurudi kwenye gari na kuweza kuliondoa kwa kasi. Nilitembea huku moyo wangu ukiwa na hasira ya kunywa damu ya mtu. Nilikwenda na gari hadi mjini ambako niliweza kuliacha njiani na kuweza kuchukua taksi iliweza kunipeleka mpaka nyumbani. Kwa wasiwasi wa kuweza kukamatwa, sikuweza kutoka ndani kwa siku 3, huku nikisikilizia taarifa kwenye vyombo vya habari ambavyo viliripoti vifo vya wazungu watatu na mlinzi wao waliouawa kinyama na mtu asiyejulikana. Nilitulia kwa muda wa miezi. Nilikaa miezi na miezi. Nilikuwa ni mtu wa kujificha tu, ikiwemo kuhama nilipokuwa nakaa na kuhamia nje ya mji. Baada ya hali kuweza kutulia, nilianza msako wa mkuu wa polisi na hakimu pia. Nilifuatilia nyendo zao na kuweza kujua kila mmoja anakunywaga wapi. Pia niliona kuwapata sio kazi kutokana na tabia zao za unywaji na kuweza kupenda wanawake. Niliona nianze na hakimu kwa kuweza kujua polisi msako wake ni mkubwa kuliko hakimu. Hakimu alikuwa akikaa mitaa ya Mikocheni na alikuwa akipenda sana kunywa kwenye baa moja hivi maarufu iliyopo Kinondoni. Niliamua kuweza kumfuatilia nyendo zake ambazo nilizielewa. Siku moja nilimkuta kwenye baa hiyo akiwa ameweza kukaa peke yake akinywa bia yake huku akichati na simu. Kwa vile nilikuwa nimevaa kiutata, niliamini kila mwanaume alitamani kuwa na mimi. Nilimsogelea kwenye meza yake na kuweza kumsalimia. Habari za saizi? Kabla ya kuweza kuitikia, alinyanyua uso na kuweza kunitazama, kisha alishusha pumzi ndefu na kusema, "Oh, sorry. Karibu mrembo." Hapana, nakusalimia tu. Nililegeza sauti. Oh, nzuri mrembo. Karibu bwana. Asante. Vipi, una mtu hapa? Oh, niko peke yangu. Karibu mtoto mzuri. Nilikaa na kuweza kujifanya natoa simu kwenye mkoba na kujifanya nasoma kitu, kumbe ilikuwa ni kumlia pause na kumlia timing. Binti, unatumia kinywaji gani? Aliniuliza baada ya mhudumu kuweza kuja kusimama mbele ya meza yetu. Natumia High King. Na nini mrembo? Kwanza hiyo inatosha kuanzia tu, mimi si mnywaji sana. Baada ya vinywaji kuweza kuletwa, nilitulia na kuweza kunywa kistaarabu, kitu kilichomfanya Hakimu kuweza kutaka kunijua zaidi. Hakimu alitaka kunijua zaidi. Bana mpenzi msikilizaji, kama wewe unapenda video za mizagamuo, video za mnyanduo, video za kupelekeana moto, basi karibu sana pale WhatsApp tukuunge na grupu letu kubwa kabisa linalohusika na video za kupelekeana moto. Gharama yake ni shilingi 15,000. Je, unayo hapo sasa hivi? Basi njoo pale WhatsApp tukuunge na grupu letu kubwa kabisa la video za kupelekeana moto. Kama una 15,000 hapo sasa hivi mkononi. Kama una 15,000 hapo sasa hivi na unapenda video za kibongo na za kizungu kuungwa kwenye grupu letu, basi njoo pale WhatsApp kwa namba hii 0782 71 97 na mwisho ni 94. Njoo pale WhatsApp ili kwamba tuweze kukuunga na grupu letu kubwa kabisa la video za mizagamuo. Na bwana, katika sehemu ya kwanza ya simulizi yetu hii tumeweza kuishia hapo. Je, nini kitakachoendelea? Basi tukutane katika sehemu ya pili.